Sisi PPRA tumekuja kuweka banda letu hapa kwenye mkutano wa 17 wa wahandisi ambao unajulikana kama Annual Engineers Day, mkutano wa 17 unaofanyika hapa mjini Dodoma kwenye ukumbi wa Jakaya Kikwete Convention Center. Lengo kubwa ni kwamba wataalamu wetu watakuwepo hapa siku zote hizi kwa ajili ya kutoa elimu kuhusu sheria ya ununuzi, sheria ambayo sisi PPRA tunaisimamia kwa maana ya taasisi zote za umma ziweze kufuata sheria ya ununuzi wakati zinatekeleza shughuli za ununuzi wa umma kwenye taasisi zao. Wataalamu wetu watatumia nafasi hii kutoa elimu kwa wadau wote, na naposema wadau maana yake ni kuanzia wazabuni mbalimbali, wahandisi, washauri, makandarasi na wengine wote ambao wanatoa huduma za ununuzi wa umma serikalini. Kama unavyofahamu, mkutano huu unakusanisha wahandisi wote wa nchi hii, na wahandisi ni sehemu kubwa sana ambayo inajishughulisha na ununuzi wa umma, kwa sababu miongoni mwao wapo ambao ni makandarasi pia, lakini wapo ambao ni wahandisi washauri pamoja na watoa huduma zisizo za uhandisi wa kiushauri. Kwa hivyo wao washiriki watanufaika kwa sababu watatumia nafasi hii kupita kwenye hili banda na kupata elimu. Lakini pia washiriki pamoja na wadau mbalimbali tunawakaribisha kwenye banda hili ili waje watumie nafasi hii kujirejista kwenye mfumo wetu wa ununuzi alimaarufu TANEPS. Wito wangu kwa wahandisi pamoja na wadau wote wa ununuzi wa umma ni kwamba waendelee kufanya shughuli za ununuzi wa umma kwa kufuata sheria. Lakini pia nitoe wito kwa taasisi zote za umma nchini ziendelee kutumia mfumo wa ununuzi wanapotekeleza shughuli zao za ununuzi.
Ndugu, in fact mimi nimepita hapa kuwapongeza PPRA kwa huu mfumo wa TANEP ambavyo umeweza kuanza kutumika mara ya kwanza, lakini umetumika bila matatizo yoyote. Tumeweza kufanya manunuzi ya kutosha. Cycle 1 yote tumeweza sisi tulikuwa na tenda 24 cycle 1 zote tumenunua kwa muda uliopangwa na tumeawadi kwa muda uliopanga, kila kitu kupitia kwenye hiyo TANEP system. Pia tulikuwa na tenda zingine ambazo tulitaka kufanya kwa quotation. Tumechungulia mle ndani tukakuta kumbe makandarasi wengi wameshajisajili, kwa hiyo wapo. Kwa hiyo mtandao huu ni kwa kweli unatufaa sana. Lakini cha kuongezea ni kwamba mimi kama semi accounting officer huko kwa nyuma nilikuwa sipati muda wa kujua tenda zilizoletwa, wangapi wametenda, shingapi walitenda na nini na ambaye anapendekezwa ni shingapi. Lakini kwa mfumo huu mimi yani kwamba umeleta uwazi wa hali ya juu. Accounting officer naye ana nafasi ya kujua kila kitu, ile process ya manunuzi tangu mwanzo mpaka wakati wa kuawadi. Lakini pia anashiriki kama mdau kwenye yale manunuzi. Kwa hiyo hili jambo napenda kuwapongeza sana ndugu mtendaji mkuu, nakupongeza sana kwa hatua hii.